Na mtazamaji wa Akida Online TV ambao unatazama pale YouTube, tuko hapa viunga vya Korogwe mjini, mkoani Tanga. Naye mbele yenu hapa naye msanii ambaye tumemzoea kumuona maeneo mbalimbali sasa bwana, lakini leo yuko hapa Korogwe. Wasiomfahamu atapata nafasi ya kujitambulisha jina lake, atuambie shida nini, kwa nini amekuja hapa Korogwe, ameletwa na kitu gani bwana? Jitambulishe kwa wale watu ambao wasiokufahamu bwana.
Haya noma. Mimi naitwa MACK ZUBE bwana, aka Baba Kichuragia, siku hizi wananiita mchungaji Pita huku.
Pita huko.
Yeah.
Upo Korogwe, kitu gani ambacho unakufanya wewe Korogwe leo?
Kikubwa kilichonileta hapa ni mwenge. Tumepokea mwenge leo. Kwa na mimi nimekuwa ni mmoja kati ya watu ambao tumekuwepo hapa kwa ajili ya kutoa burudani. Nishukuru serikali yangu tukufu kwa kunipa nafasi hii, na mimi pia naamini nimeifanya vizuri. Yeah.
Na kulikuwa kuna series zenu ambayo inafanya vizuri sana, lakini ghafla series zile bana mkaikatisha bwana. Babangu mlemavu ile series. Je, unaambia nini mashabiki wako ambao walikuwa wanafuatilia sana series zenu hapo ghafla mkatukatishia utamu ule?
Series ilikuwa inaitwa baba yangu mlemavu na tuliifanya, lakini mwishoni wakati tunaendelea kufanya kuna nusu ya watu walipata mwaliko sehemu, ilikuwa ni lazima watoke waende sehemu. Kwa hiyo kwa muda ule ilishindikana kumalizia kwa sababu maana kazi lazima mkamilike ndio mfanye. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu walitoka kidogo kwa muda wakaondoka zaidi ya mwezi mzima. Kwa namna ile ikawa imepoteza timing, ikabidi tu ile series ifungwe.
Wanatuambia kwamba bwana wewe ni mkongwe katika ile jumba la Wakubwa na Wanawe. Nasikia za chini chini kwamba wewe Harmonize anakuja mjini, Harmonize wewe ndio ulimpokea bwana. Umeona? Hebu tuambie.
Interview sio unafiki.
Yeah.
Mkubwa na wanaye na Harmonize ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tusiongelee kuhusu Harmonize, simama na mimi ambaye uko naye hapa.
Sawa sawa. Vipi kuhusu kuvunjika kundi la Yamoto Band? Ukiwa wewe kama memba mkubwa kwa Wakubwa na Wanawe, unaweza kuzungumzia kwa ufupi?
Ukifika wakati wa kuvunjika kitu chochote kinavunjika. Asiyevunjika ni Mungu tu peke yake, lakini ukifika wakati wa vitu kuvunjika lazima tu uvunjike. Yaani wasingevunjika kipindi kile, wangevunjika tu kama ilishapangwa.
Watu waambia kwamba wewe unaweza kujua siri kwamba tatizo lilikuwa ni nini mpaka kundi lile likagawanyika.
Kama kweli ni siri, mimi ndo sipasi kuizungumza kwa sababu ushasema ni siri. Wanatakiwa waliovunjika ndo waseme. Yaani ukisema mimi nizungumze siri za watu, nitakuwa sifanyi kazi zangu mjini. Mambo hayo kuna watu wanaitwa kina Lokole, wakina nani, kazi yao kutaja siri za watu.
Kipi ambacho unakijua ndani ya Wakubwa na Wanawe?
Ninachokijua ni Yamoto Band walivunjika.
Walivunjika.
Ndio ninachokijua kama wanavyojua watu.
Sawa sawa.
Yaani niko sawa kabisa.
Je, mashabiki wako ambao kutazama time hii hapa kupitia YouTube wategemee nini kutoka kwako?
Mimi nina series ambayo inazunguka sasa hivi inaitwa Jumba Tupu. Wasachi tu MACK ZUBE pale Jumba Tupu. Kuna series yangu nimeiendesha pale, sio hivyo tu. Ina ngoma zangu kibao ambazo niko pale. Kama ngoma ya mwisho ambayo nimefanya na Dulla Makabila inaitwa Meli ya Abaya, na nyimbo kibao ambazo zinaendelea kufanyika mule. Kwa hiyo waingie katika account YouTube, waingie katika YouTube account yangu, wakasubscribe pale, watajionea vikolokolo kibao pale mwanangu. Sawa. Magoma kama hivyo, na series yangu inaitwa Jumba Tupu hiyo na vitu kibao kwa sababu nyimbo nyingi zipo pale. Naam.
Nikuulize swali la kizushi.
Na uliza.
Una familia?
Nimeoa
Una watoto wangapi?
wawili.
Hebu zungumza na mashabiki wako ambao kutazama muda huu hapa sasa kupitia Akida Online TV, unawaambia nini?
Mashabiki zangu nawaomba wa subscribe kama nilivyosema, wanifollow katika mitandao yangu ya kijamii kama MACK ZUBE, na vitu vizuri vipo. Vitu vizuri vipo na vinakuja. Mimi ndo yule yule ambaye ni namba moja kwa Tanzania nzima kwa kuwepo kwenye video nyingi kuliko mwanaume yoyote unayemjua wewe.
Ndio.
Sawa, wananiita mchungaji Pita huko. Hala.
Wape ladha kidogo basi.
Nasema pompoli poli poli pompoli poli kama wote popo popo poli popo poli poli kama weka tena weka pale, sikiliza. Mama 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 mama. Hiyo babu.
Shukrani sana bwana. Bwana Nadhani mmemfahamu, yuko bwana hapa Korogwe, Tanga, Tanzania. Haya, kuna mkesha wa Mwenge, kwa hiyo na sisi tukamkamata au kapata kuzisikia zile story kibao ambazo kwa tunapiga naye story leo. Sasa bwana, kutoka hapa katika viunga vya Korogwe, Tanga, Tanzania, kwenye mkesha wa Mwenge, ni mimi Bella MC wa Akida Online TV.
Eyo, eyo, it's your boy MACK ZUBE hapa aka Baba Kichu right here. Siku hizi wananiita mchungaji Peter huku. Sikia nikwambia kitu kimoja, Tanzania na nje ya Tanzania, kutokea hapa Korogwe tunaileta kwenu Akida Online TV, au sio? Hii ndio online namba 1 kwa hapa na Tanzania nzima. Usikose kuangalia wala kusubscribe, au sio bwana? Hala!